Kuhusiana tukizungumza kuhusu kilele cha wiki ya sheria mwaka 2025. Tutakuwa naye hapa Gabriel Patrick Gaeje ambaye ni hakimu mkazi mfawidhi wa mkoa wa Tabora, lakini pia tuko naye waziri Mzalia mwenye ambaye ni mwenyekiti Baraza la Ardhi na Nyumba mkoa wa Tabora. Karibu sana msikilizaji, kwa wewe ambaye unatusikiliza, tunazungumza kuhusiana na kilele cha wiki ya sheria kwa mwaka huu 2025 ambayo inatarajiwa kuanza kufanyika mwanzo wake ni tarehe 25 siku ya kesho mpaka hapo tarehe 3 ambayo itakuwa ni kilele chake na siku hiyo ya siku ya kilele cha wiki ya sheria mwaka 2025. Karibu sana msikilizaji, kwa ambaye unatusikiliza, nambari ya simu ya kuweza kututumia ujumbe wako mfupi ni 0746 11 22 35. Utatutumia ujumbe wako mfupi kama utakuwa na swali kwa hiki ambacho tunakwenda kukianza kukizungumza kwa siku hii ya leo. Lakini pia unaweza ukatupigia simu, nambari ya simu ni 0782 61 11 78. Piga simu hapo tuweze kuzungumza kwa kile ambacho tutakuwa tunakizungumza kwa siku hii ya leo. Karibuni sana wageni wetu ndani ya studio hizi za TaaBoraFM.
Asante sana.
Naam, kwa siku ya leo tutazungumza kuhusiana na kilele cha wiki ya sheria kwa mwaka huu 2025 kwa mkoa wa Tabora, lakini pia kwa taifa zima. Huwa inaadhimishwa nafikiri ni wiki ya mwisho ya mwezi wa kwanza na kilele chake huwa ni wiki ya kwanza ya mwezi wa pili.
Sahihi kabisa.
Kwa leo tuzungumze kuhusiana na kilele hiki. Hakimu mkazi Gabriel Gaeje, tuzungumze, tuanze kufahamu zaidi kuhusiana na wiki hii. Huwa ina tafsiri gani kwenye ishu zima za kisheria, lakini pia shughuli gani ambazo huwa zinafanyika ndani ya wiki hii. Lakini kulikuwa na maadhimisho mengi ambayo huwa yanafanyika. Maadhimisho hayo huwa yanafanyika kwa kila mwaka. Kwa mwaka huu wiki ya sheria itakuwa na utofauti gani? Karibu wakili Gabriel Gaeje.
Ni hakimu mkazi mfawidhi wa Tabora Gabriel Patrick Ngaeje, na nianze tu kwa kushukuru kwa kukaribishwa katika redio hii, na niseme kuhusiana na wiki hii, hii ni tunaitamka kama wiki ya sheria ambayo itaambatana na siku ya sheria nchini. Wiki ya sheria, hapo awali tulikuwa na siku tu ya sheria ambayo ilikuwa inaanza mwanzoni mwa mwezi, wiki ya kwanza ya mwezi wa pili, lakini sasa tumekuwa na wiki ya sheria ambayo inaambatana na siku ya sheria, na kitu au kikubwa kinachomaanishwa hapa ni kuanza au kuashiria kuanza kwa mwaka mpya wa shughuli za kimahakama. Kwa maana mwezi wa 12 kuanzia tarehe 15 mahakama inakuwa ama shughuli zingine zinaendelea, lakini tunahesabu kwamba muda huo mahakama inakuwa likizo. Kwa hiyo tunapoanza mwaka rasmi tunaanza kwa wiki ya kwanza ya mwezi wa pili, ambapo kwa mwaka huu kama ulivyotaja tutakuwa na wiki ya sheria na siku ya sheria, ambayo wiki ya sheria itaanza tarehe 25 na kukamilika siku ya tarehe 1, tarehe 25 mwezi wa kwanza na kukamilika tarehe 1 mwezi wa pili, lakini kwa kufunga maonesho ambayo yatakuwa ndani ya wiki ya sheria. Lakini siku ya tarehe 3 ndio ambayo itakuwa siku ya kilele au tunaita siku ya sheria, Law Day, ambapo kwa mapana yake ni kwamba wiki hii huwa inaambatana na shughuli mbalimbali. Shughuli kubwa katika wiki ya sheria ni kutoa elimu kuhusiana na mambo mbalimbali ya kisheria kwa wananchi. Tunafahamu kwamba sheria inatambua dhana ya kwamba kila mtu anafahamu sheria. Kwa hiyo katika sehemu ya kuchangia watu kufahamu masuala ya kisheria, basi wiki hii inatumika na mahakama na wadau wake, kwa maana wadau wote wa sheria, kuweza kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi. Na kwa mwaka huu kama ilivyo kwa miaka mingine, wiki nzima hii itatoa elimu, na kwa kuanzia katika siku ya tarehe 25 hadi tarehe 1 tutakuwa na maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu ambayo tutatoa elimu. Tarehe 25 yenyewe kwa siku ya kesho ambayo itakuwa ni siku ya uzinduzi, tutakuwa na uzinduzi katika viwanja vya TBC pale karibu na majengo ya NSSF Mafao House hapa Tabora mjini. Lakini shughuli hizi kama tulivyosema kwamba ni za nchi nzima na pia kila wilaya inafanya, lakini kwa hapa mjini Tabora tutakuwa na matembezi asubuhi ambayo yatatumia kama kilomita 4 hapa mjini na kutoka Mahakama Kuu Tabora na kuishia pale kwenye viwanja vya TBC hapo Tabora mjini. Na kwa pale kwa siku hiyo tarehe 25 tutaanza na kutoa elimu, kwa maana itakuwa siku maalum ya uzinduzi ambapo atakayezindua rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Tabora ambaye ndiye atakuwa mgeni rasmi siku hiyo, ambaye pia atatoa hotuba na kuzindua mabanda ambayo yatakuwa ni ya taasisi mbalimbali zinazotoa huduma mbalimbali kwa wananchi za sheria na wadau wengine wa mahakama. Lakini pia katika wiki hii ya sheria kuanzia tarehe 25 hiyo mpaka tarehe 1, mabanda yale yataendelea kuwepo pale uwanjani, kwa maana wananchi wote wanaalikwa kuweza kufika pale na kupata huduma mbalimbali. Mbali na mahakama, kutakuwa na wadau wengine wakiwemo wadau wa haki jinai kama polisi, magereza, TAKUKURU na wengineo, lakini pia wa haki madai kama ofisi za mabaraza ya ardhi, usuluhishi wa kazi na mengineyo mengi. Lakini pia kutakuwa na huduma mbalimbali ikiwemo na taasisi nyingine kama NIDA, kama NHIF na wengineo. Na wiki hiyo nzima tutakuwa tunatoa elimu katika maeneo mbalimbali ikiwemo makanisani, misikitini, lakini pia kwenye mashule ya msingi, shule za sekondari, lakini pia katika vyuo ambavyo viko hapa mjini Tabora. Na mbali na hapo pia tutakuwa eneo la stendi ya Tabora mjini, stendi kuu, lakini pia tutakuwa katika eneo la Mnadani kwa siku ya Jumamosi, ambapo ni siku hiyo inakuwa na siku ya mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo tutajitahidi kutoa elimu ya kisheria katika maeneo ambayo yamepangwa maeneo hayo. Wadau mbalimbali ambao tutakuwa nao, mbali ya mahakimu, mawakili wa serikali na wengineo, lakini tutakuwa pia na sekta nyingine ambazo zinatoa elimu ya sheria na huduma nyingine ambayo tutaambatana nao katika kutoa elimu katika maeneo ambayo nimeyataja. Siku ya tarehe 1 tutakuwa na siku ya kufunga maonesho hayo, ambapo tutakutana pale uwanjani kwa ajili ya pia kuwashukuru walioshiriki, lakini pia kupata mrejesho wa yale yaliyotokea katika wiki nzima ya sheria, ambapo tutatoa mrejesho kutoka mabanda yote na mgeni rasmi atakayekuwepo pale ambaye atakuwa ni jaji wa Mahakama Kuu atapokea mrejesho huo. Lakini baada ya hapo, siku ya tarehe 3 mwezi wa pili ndio itakuwa siku maalum ya kilele cha wiki hiyo, ambapo itakuwa ndio siku ya sheria ambayo itafanyika pale Mahakama Kuu Kanda ya Tabora, ambapo tutapokea hotuba kutoka kwa mgeni rasmi ambaye atakuwa ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora, lakini pia tutapokea hotuba kutoka chama cha mawakili wa kujitegemea TLS, lakini pia hotuba ya kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali.
Naam, kwenye wiki hii ambayo kufunga kwake ni tarehe 1 ya mwezi wa pili, lakini siku ya sheria kama ambavyo ulivyosema ni tarehe 3 ya mwezi wa pili. Siku zote mwaka jana pia wiki hii ilikuwepo, mlifanya, kulikuwa na hiyo elimu ambayo mnatoa, mnatembea labda kwenye vikundi tofauti tofauti. Kwa mwaka huu labda kuna utofauti wowote ambao mmeplani kufanya kwenye wiki hii ya sheria ama kilele cha siku ya sheria ambayo itakuwa mwisho wake tarehe 1?
Upo utofauti ambao tumeufikiria kwa sasa. Ni cha kwanza ni kuongeza maeneo ambayo tutayafikia. Kwa mfano maeneo ya shule ambazo tutazifikia tumeziongeza, kwa maana zile ambazo zitakuwa zimepangwa kwenye ratiba na ambazo zina taarifa tayari, zote zimeongezwa idadi, na makanisa pia yameongezwa idadi, na misikiti pia, kwa maana tutakaribia kufikia karibu makanisa na misikiti yote ambayo iko mjini na shule ambazo ziko mjini, tumeongeza wigo wake pia. Lakini tutawashirikisha pia wadau wetu katika siku ya tarehe 1 baada ya uzinduzi. Mara baada ya kumaliza tutakuwa na bonanza la michezo ambayo tunaamini katika bonanza la michezo na watu wengi ni wapenzi wa michezo. Tutakuwa katika viwanja vya Tabora Boys pale ambapo tutawaalika wadau wetu ikiwemo wanafunzi pia kuweza kufika, na pamoja na kuwa na michezo mbalimbali ambayo itahusika katika siku nzima eneo hilo, pia tutapata muda mfupi wa kutoa elimu ya swala ambalo litateuliwa la kisheria ambalo tunaamini wengi watalisikia. Lakini pia tutakuwa na siku ya upandaji miti siku ya tarehe 28 ambapo tutakuwa rasmi katika eneo la mahakama ya mwanzo Isevya, lakini ni swala au ni project ya mkoa mzima, kwa maana kanda nzima ya Tabora tutakuwa na tendo hilo la kufanya upandaji miti. Kwa hiyo katika wakati huo watu watakaoshiriki, tumewaalika wadau wote waweze kushirikiana na sisi, lakini pia tutatumia muda huo huo pia kutoa elimu ya sheria kama kitu ambacho tumekibuni kufanya watu wengi zaidi waweze kufikiwa na elimu ya sheria kutokana na matukio mbalimbali ambayo yanayohusu jamii. Lakini pia tutakuwa na siku hiyo ya tarehe 28 tutatembelea maeneo ya kutoa misaada kama vile hospitali ya Kitete katika wadi ya wazazi na watoto, lakini pia tutakuwa na ziara ya kwenda gerezani, na pia pamoja na kutoa misaada, lakini tutatumia muda fulani pia kutoa elimu ya sheria kwao. Lakini pia tutatembelea kituo cha wazee ambacho pia pamoja na msaada tutaongea nao pia masuala ya kisheria. Kwa hiyo tunaona pia huo ni wigo mpana zaidi kutoka tofauti na mwaka jana na miaka iliyopita. Na kadri tutakavyokuwa tunaendelea na miaka ijayo, tutakapopata mawazo zaidi na vitu vya kubuni zaidi tutafanya ili kufikia watu wengi zaidi kuliko miaka iliyopita.
Kwa mimi huwa napita maeneo ya pale mahakamani. Muda mwingi nikipita huwa nakuta watu ambao wako nje, labda unakuta wameweka kikundi chao, wanapiga story, wanazungumza labda kesi kuhusiana labda na ndugu yao ambaye yuko pale kafikishwa mahakamani. Kwao imekuwa ni kama changamoto fulani hivi, namna ya kuwapata mawakili, namna ya kesi yao inahusu nini, uelewa wa kesi ya ndugu yao ambayo inamkabili. Mmejipanga vipi kuwafikia wale watu ambao wako kijijini ili kusudi wafikiwe elimu hii ambayo mtaenda kuitoa kwenye wiki hii ya sheria, kwa maana ya kwamba maeneo mengi ambayo umeyataja ni maeneo ambayo yapo hapa mjini. Umetaja eneo la Kitete, vituo vya kule vya kutolea misaada, lakini pia eneo la upandaji wa miti mahakama ya mwanzo pale Isevya. Kuna wale ambao wapo kijijini, wako huko labda Itaga, wapo maeneo mengine ambao yako kijijini huko. Mmejipanga vipi kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu hawa ama wananchi ambao wako katika maeneo ya kijijini, hasa katika wiki hii ama katika wiki hii ya sheria?
Tunafahamu, tunalitambua hilo kwamba maeneo ya mikoani au vijijini hakuna wanasheria wengi kama inavyoonekana au wanavyopatikana maeneo ya mijini au katika miji mikubwa au katika majiji. Kwa hiyo ndio maana ikawepo hii wiki ya sheria angalau kuashiria kwa kuanzia kujitahidi kutoa elimu katika maeneo hayo. Itakumbuka kwamba mahakama si hii ya mjini peke yake. Tuna mahakama katika maeneo ya mjini lakini pia pembezoni. Lengo likiwa ni kuwa na mahakama karibu kila kata, ila kwa naenda hatua kwa hatua. Kuna kata ambazo zina mahakama na zingine zipo kwenye tarafa, lakini lengo ni kwamba kila kata ingeweza kuwa na mahakama. Kwa hiyo pamoja na kutoa elimu hapa mjini, katika mahakama zetu tuna siku ya Alhamis ambayo hutumika kutoa elimu kwa wale wadau ambao wanakuwa eneo la mahakama. Kwa pia tunawaalika wale ambao wana mashauri, hata ambao hawana mashauri, siku hiyo wakiweza kufika mahakamani, muda ule wa kusubiria kwenda mahakamani, kuna program katika mahakama zetu za kutoa elimu ya sheria. Kwa hiyo wakifika pale, kama wana maswali, kama wana kero, kama wana dukuduku, wanaweza kazitoa kwa yule ambaye anatoa mada siku hiyo. Tuna mahakimu ambao kila siku tunawapangia kazi hiyo, lakini pia mbali ya mahakimu, mawakili wengine ambao wanafika mahakamani pia tuna ratiba yao siku hiyo ya Alhamis ya kutoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo badala ya kukaa nje na kujadili kwa kutofahamu, ni vyema wakafika katika siku hizo wakapata ufafanuzi. Lakini pia ofisi zetu ziko wazi, kwa maana mtu ambaye anakuwa na wasiwasi au kutoelewa kitu fulani hajazuiliwa kufika katika ofisi zetu na kuulizia chochote ambacho atapata ufafanuzi, isipokuwa tu kupewa matokeo ya ada ya kesi au kitu ambacho kinaendelea mahakamani katika mbele ya hakimu mwingine. Lakini swala la ufafanuzi wa kisheria na mambo mengine ambayo yanahusu sheria, tunawakaribisha muda wote katika mahakama zetu za mjini, lakini na zile ambazo ziko pembezoni pia.
Na msikilizaji, huyo ni hakimu mkazi mfawidhi wa mkoa wa Tabora Gabriel Patrick Ngaeje ambaye ametupitisha hapo kuhusiana na wiki ya sheria ambayo kilele chake itakuwa ni Tarehe 1 na baadaye tarehe 3 siku ya sheria, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya sheria. Na kwa wewe ambaye unatusikiliza, una nafasi ya kuweza kutupigia simu hapa kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Hapo utatutumia ujumbe wako mfupi, lakini ukitaka kupiga simu utapiga simu 0782 61 11 78. Piga simu hapo kama una swali, una lolote la kuweza kuuliza kwa hakimu pamoja na waziri Mzalia ambaye hivi punde tutaenda kuzungumza naye tujue kuhusiana na kitu gani ambacho wamekiandaa kuhusiana katika wiki hii ya sheria kwenye masuala zima ya ardhi na nyumba. Lakini kwa sasa nije tuzungumze katika maadhimisho haya. Kwa kila mwaka huwa kuna kauli mbiu ambayo huwa inakuwepo. Kwa mwaka huu kauli mbiu inasema vipi na inaakisi nini kwenye maadhimisho haya? Hakimu mkazi mfawidhi Gabriel Ngaeje.
Kwa mwaka huu kauli mbiu yetu inasema Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Na kwa ufupi ni kwamba watu wengi wamekuwa wamezoea sana, au ni kitu ambacho kimezoeleka sana katika sheria au katika swala la haki, kuna haki jinai na haki madai. Haki jinai watu wamezoea kwa sababu zipo mara nyingi, wanaenda kituo cha polisi, ni yale masuala ambayo yana athiri mtu ambaye anaenda pengine kituo cha polisi, na matokeo yake yanaweza akapelekea mtu labda pengine anayekutwa na hatia labda akapelekwa gerezani au akapigwa faini na vitu kama hivyo. Lakini kwenye madai ni swala lile ambalo linahusu mtu na mtu au mtu na taasisi, ambao havipelekei kwenye jinai kama makosa ambayo nimeyataja hapo awali, kama vile kupigana, ulawiti, ubakaji na vitu kama hivyo na wizi. Lakini kwenye madai ni yale ya mtu na mtu au mtu na taasisi ambao wanaweza kaenda moja kwa moja mahakamani au katika vyombo ambavyo vina jukumu la kutoa maamuzi kama mabaraza ya ardhi na mabaraza kama haya ya kodi ambayo ni tunaita madai. Kwa hiyo haki madai na taasisi zake ni hizo ambazo kinyume kile cha haki jinai. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakiangalia katika dhima ya mwaka huu 2050 ni hasa kwenye rasimu, kwa kuwa tulikuwa na dira ya maendeleo ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2020-2025 ambayo sasa imefikia mwisho, na sasa tupo kwenye hatua ya kuandaa dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050 ambapo serikali imeshatoa tayari rasimu ya dira hiyo, ambapo wananchi na wadau mbalimbali wametakiwa kutoa maoni yao kuhusiana na dira hiyo. Kwa hiyo tunachokiangalia hasa ni jinsi ambavyo sisi tukiwa ni sehemu pia ya serikali na jinsi na taasisi mbalimbali ambazo pia ni sehemu ya serikali na taasisi nyingine ambazo zinashughulikia masuala ya madai zitachangiaje au zinajipangaje au zitafanya nini katika kusimamia haki madai kama sehemu yao ya kazi, lakini lengo likiwa ni kwamba tufikie yale malengo ya serikali ya taifa ya dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050. Kitu gani cha kufanya kama ambavyo tumefanya kutokea 2000 mpaka 2025 kufikia ile dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025 ambapo tulichangia kwa kiasi kikubwa na kufikia lengo la wakati ule ambalo lilikuwa ni kufikia uchumi wa kati, lakini tulifikia uchumi wa kati wa chini. Lengo kuu sasa hivi ni kufikia uchumi wa kati wa juu kwa kupitia mambo mbalimbali ambapo sisi pia ni sehemu ya kufikia lengo hilo. Kwa hiyo dhima hasa ya au kauli mbiu ya mwaka huu ni hiyo, taasisi za haki madai jinsi gani ambavyo zinaweza zikachangia katika kusimamia madai, haki madai katika kufikia malengo hayo ya malengo makuu yale ya dira ya taifa ya maendeleo.
Lakini kama kumbukumbu zangu ziko sawa, ilikuwa ni jana ulizungumza kuhusiana na huduma ya uendeshaji wa kesi mtandaoni na ukatoa ufafanuzi pale ambapo mwananchi anaweza akapakua kesi yake mtandaoni. Pengine katika maadhimisho haya ya wiki ya sheria mmepanga Pia kuitoa elimu hii kwa wananchi, lakini kwa sasa mwitikio wa wananchi katika kushughulikia kesi zao mtandaoni uko vipi? Tukihitaji zaidi mrejesho kutoka kwa wananchi kwamba sasa hivi labda wananchi wamekuwa na mwamko fulani kwenye uendeshaji wa kesi hizi mtandaoni.
Swala hili ni jipya, kwa hiyo tunajitahidi siku zote. Wanasema mwanzo ni mgumu. Kwa hiyo lakini tunapambana kwa sababu tunalifahamu hilo pia. Kwa hiyo tumejitahidi kutoa elimu tangu tulipoanza shughuli za kutoa huduma mahakamani hasa kwa kutumia mtandao, na tumetoa elimu kupitia siku kama hizi za wiki ya sheria, lakini pia kupitia redio. Sisi tunaamini kwamba chombo ambacho kinafikiwa na watu wengi zaidi ni redio, na ndio maana mara nyingi tunawaomba waandishi na wanahabari kutusaidia katika hili. Sisi tutakuwa ni mmoja, lakini chombo cha habari kitafikia watu mamilioni. Kwa hiyo kupitia hilo tunaamini watu wengi wanapata taarifa hizi. Lakini pia mahakamani kwa wale ambao hawana uwezo pengine, kwa sababu wanaoweza kuwasaidia wananchi katika kufungua mashauri yao mitandaoni hasa ni mawakili na watu wenye ufahamu wa kisheria. Lakini swala kubwa kwenye mtandao sio uwezo wa kisheria, ni swala la kufahamu namna ya kuingia, namna ya kupakua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kufungua mashauri aidha kupitia mawakili au kwa njia ambazo wanaelekezwa, wanaposhindwa bado mahakamani kwetu kuna vioski, kuna sehemu ambayo wanaweza kusaidiwa. Wakifika pale mahakamani, badala ya kutafuta huko mitaani, anaweza kufika mahakamani, akafika kwenye kioski, akaweza kufungua shauri lake pale pale mahakamani. Na elimu hiyo pia tutaitoa hata katika maeneo yetu tutakayoenda kutoa elimu, lakini pia katika eneo la TBC, katika viwanja vya TBC ambavyo tutakuwepo pale tukionyesha pia kwa mifano kwa kutumia pia kompyuta ambazo zinatumika na kuonyesha skrini ambazo jinsi ambavyo tunaweza kufungua mashauri na kuweza kupata maamuzi yetu.
Na msikilizaji, huyo ni hakimu mkazi mfawidhi wa mkoa wa Tabora Gabriel Ngaeje ambaye ametupitisha kwa undani kabisa kwenye maadhimisho haya ya wiki ya sheria. Nirejee kwako Waziri Mzalia, ambaye wewe ni mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba katika mkoa wetu wa Tabora. Ni wiki ya sheria ambayo itaanza siku ya kesho tarehe 25, lakini moja kati ya sehemu ama sekta ambayo ina changamoto kubwa sana ni kwenye sehemu ya ardhi na nyumba, sio? Kwenye wiki hii ni huduma gani ambazo mmeziandaa kwa ajili ya kuwapatia wananchi kwenye maadhimisho haya ya wiki ya sheria? Karibu.
Asante sana. Kama ulivyosema, naitwa Waziri Mzalia, mwenyekiti Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Tabora. Wiki hii ni wiki ya kutoa elimu kwa umma. Kwa hiyo sisi tumejipanga na kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema kwamba sisi taasisi za haki madai ndio kimsingi mwaka huu ni kama mwaka wetu ambao tunapaswa kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba lile lengo la dira ya maendeleo ya taifa linafikiwa katika kuweka mambo sawa kwa wakati wake. Sasa huduma ambazo tutazitoa sisi kikubwa ni kutoa elimu kwa umma, kuwaelewesha watu namna ya kufanya kama atakuwa na mgogoro wa ardhi. Changamoto yetu kubwa ambayo tupo nayo, na nafikiri nitumie fursa hii kuweza kuwahabarisha wadau wetu na wananchi wetu kwa ujumla kwamba sheria yetu ya mambo ya mabaraza ya ardhi na nyumba ilibadilishwa kidogo, na kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2021 kulikuwa na maelekezo kwamba mabaraza ya kata hayana tena mamlaka ya kusikiliza na kufanya maamuzi kwenye migogoro ya ardhi. Badala yake wao wanatakiwa wasuluhishe, na usuluhishi utakaposhindikana watakuja kwenye mabaraza ya ardhi ya wilaya kwa ajili ya mchakato mwingine wa kisheria. Sasa hii imekuwa ni changamoto kwamba bado tunaona licha ya elimu kutolewa kwa viongozi wa mabaraza ya kata na wananchi kwa ujumla, lakini bado tunaona kuna tatizo kubwa linaendelea. Mabaraza ya ardhi, mabaraza ya kata bado yanaendelea kusikiliza na kutoa maamuzi kwenye migogoro ya ardhi. Kwa hiyo sisi miongoni mwa vitu ambavyo tutavikazia zaidi kwenye wiki hii ya sheria ni kwamba Kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu kwamba unapokuwa na mgogoro, migogoro karibu yote ya ardhi utakiwa ukaanzie kwenye mabaraza ya kata. Lakini kule kwenye baraza ya kata lengo ni kufanya mchakato ule wa kesi usiwe mrefu. Kama wakikubaliana, suluhu ikipatikana na kuwa mambo yanaisha kwa haraka na kwa urahisi. Kwa hiyo sisi tuwasisitiza wananchi kwamba jamani, kunapokuwa na shida basi nendeni kwenye baraza ya kata, lakini msisikilize kesi kwa kufanya maamuzi. Badala yake tufanye suluhu, na suluhu ikishindikana ndani ya siku 30 basi watakuja kwenye mabaraza ya ardhi na nyumba wilaya. Yes.
Kuna baadhi ya maadhimisho, ukiangalia kwenye maadhimisho labda ya afya, watu wakifika pale kuna upimaji, kuna kutoa damu, kuna nini, huduma zile ambazo ni za afya zaidi.
Yes. Yes.
Pengine kwenye ishu ya wiki ya sheria, ikiwa nyinyi mko pale kwa baraza la ardhi na nyumba kwa mkoa wetu wa Tabora, ikitokea mwananchi amekuja na kesi yake ambayo inahusu labda kiwanja chake, inahusu labda eneo lake la nyumba yake, kuna mgogoro fulani ambao upo, akija pale katika viwanja vya TBC ambapo na nyinyi mtakuwepo, kesi yake itashughulikiwa pale pale ama atapata huduma ipi kwa mtu ambaye ana kesi yake tayari inamsumbua na inamtia mkanganyiko?
Yeah. Kama itakuwa ipo mahakamani, tutamtaka atuambie kesi yake inakuja tarehe ngapi na tutamwelekeza aje mahakamani. Na kama bado itakuwa ndio mgogoro wa awali umeanza, tutamuuliza kiwango cha mgogoro wake ulipofika. Kama bado atakuwa anao labda mgogoro ndio unaanza, sisi kazi yetu kama tulivyosema ni kutoa tu elimu na kuelekeza namna ya kufanya. Kama tutamuelekeza kama tayari mgogoro wako unaanza, basi hebu kwanza anza kwenye baraza la kata kutafuta suluhu. Na suluhu itakaposhindikana ndio utakuja kwetu. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwaelekeza tu, tofauti na taasisi nyingine hizi za kimahakama ni hatuwezi, watu wengine hawezi kufanya kesi hapo kwa hapo, lazima umsikize upande wa pili. Kwa hiyo sisi tutamuuliza kama kesi yake ipo kwetu mahakamani, tutamuomba asubiri tarehe yake na zile concern zake tutasikiza. Kama labda issue ni labda kesi haiendi kwa haraka na vitu kama tunaona shida ni nini, lakini kama mgogoro ndo unaanza, basi tutampa maelekezo namna ya kufanya ili aweze kupata haki yake.
Na msikilizaji, tafadhali usipige simu kwenye namba ya kutuma ujumbe, lakini pia nikufahamishe, ukitaka kupiga simu kwa sasa ni 0782 61 11 78. Unaweza ukapiga simu hapo kama una swali unauliza, tutakusikiliza hapa, lakini kama unahitaji kutuma ujumbe wako mfupi, nambari ya simu ni 07 46 11 22 35. Huko tuma ujumbe wako mfupi tu, tutakuelewa, lakini ukihitaji kupiga simu, nambari ya simu hiyo ambayo nimekutajia. Mwenyekiti, mtu akija labda kwenye viwanja hivyo vya maadhimisho hayo,
Yes. Naam.
akihitaji labda, yani shughuli zake labda amefika, tuseme ni siku ya kesho ambayo ni Jumamosi, sio?
Yes.
Bwana mimi kuna yule bwana nahitaji kufungua kesi labda kuhusiana na ishu yangu inayohusu kiwanja changu, naona kuna eneo langu ambalo limeibwa na mtu, sio kwa jirani yangu kaongeza kavamia eneo langu.
Sawa. Yes.
Kuna uwezekano wa kufungua kesi pale pale ama utaratibu ni kwamba mpaka afike mahakamani, kwa maana mpaka ifike Jumatatu ndo anaweza, ama nyinyi mtatoa tu utaratibu, bwana unahitaji kufungua ni sawa, lakini utaratibu ni kwamba mpaka ufike mahakamani.
Hapana, kama atakuwa amekamilisha yale matakwa ya kisheria, pale pale tutamfungulia kesi, kwa sababu wale wahudumu wa mahakamani watakuwepo pale na yule msajili wa kesi ambaye ndo anahusika na kusajili kesi mahakamani atakuwa pale kwenye viwanja. Kwa hiyo hapo kama mwananchi atakuja na makabrasha yake yamekamilika kwa mujibu wa utaratibu, pale pale kiwanjani tutamfungulia kesi yake, wala hakuna shida.
Na msikilizaji, bado tuko hapa ikiwa ni saa 3 na dakika 45, 15 ndizo ambazo zimesalia dakika kuelekea pale saa 4 kamili za asubuhi. Urejea kwako hakimu mkazi mfawidhi Gabriel Ngaeja. Kipindi cha nyuma hapa tuliona taarifa chama cha wanasheria wale wa kujitegemea Tanganyika Law Society kilitangaza kuto kushiriki kwenye wiki hii.
Vipi kwa sasa? Na walitoa option kwamba kama mahakama kanda ya magharibi itakuja kutolea ufafanuzi kuhusiana na issue ambayo ilikuwepo, sintofahamu ambayo ilijitokeza pale, wangebadili maamuzi, lakini sijaona taarifa yoyote ambayo inahusiana na kubadili maamuzi. Kwenye maadhimisho haya ya wiki ya sheria watakuwepo kama wadau pia wa wiki ya sheria, ama iko vipi mpaka sasa? Hali iko vipi?
Kimsingi niseme kwamba wiki ya sheria ni wiki ya sheria kwa ujumla, kwa maana ya kwamba si wiki ya mahakama peke yake, ni wiki ya wote. Kwa hiyo maandalizi ya wiki ya sheria yanahusisha wadau wote wa sheria na haijatamka kwamba inahusisha fulani na kumwacha fulani. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba wiki hii tutashiriki wote, kwa maana ya kwamba wanasheria wote, lakini pia wadau na wananchi kwa ujumla. Na kwa kuwa tumeendelea kuwa na mahusiano ambayo yalikuwa hapo awali, na pia tumeendelea na mahusiano hayo katika kazi za kawaida za kila siku, tunaamini tuko pamoja. Na sasa sitaongelea sana hilo kwa sababu tunaanza kesho. Tunaamini tuko pamoja kwa sababu pia katika siku hizi zote mashauri yameendelea kama kawaida, hakuna changamoto nyingine ilijitokeza katika mashauri katika swala hilo. Basi ninaamini pia tutaenda pamoja pia, kwa sababu ni swala ambalo lina faida pia kwa watu wote.
Nasema ndugu mtangazaji, nimempata vizuri sana hakimu, labda anaitwa mwanasiasa asiyependa rushwa Joseph J. Bungano, akipatikana Kabila Ugawe B. Kaandika hivyo. Asante, endelea kututumia ujumbe wako mfupi msikilizaji, kama una swali unaweza ukauliza zaidi. Na sasa tuangalie, tunaelekea tamati ya kipindi chetu, pengine kwa kuhitimisha kabisa, hakimu mkazi mfawidhi Gabriel Ngaeja, cha kuambia wananchi wa mkoa wa Tabora kwenye maadhimisho haya ya wiki ya sheria, lakini pia siku ya sheria kwa sheria nchini Tanzania, una kipi cha kuambia wananchi wa Tabora?
Kikubwa ninachowaomba wananchi ni kwa sababu ni nafasi nzuri na nafasi ya pekee ambayo imetokea katika wiki hii ya sheria kupata elimu ambayo wengine wanaweza wakaitafuta labda kwa gharama. Watumie vizuri sana nafasi hii, wafike maeneo hasa yale ambayo tumeyataja ya kutolea elimu, hasa katika eneo la TBC, viwanja vya TBC ambavyo vipo karibu na majengo ya NSSF pale Mafao House. Wafike kwa wingi na ni kila siku, kwa sababu ni kuanzia asubuhi saa 2 hadi saa 10 jioni. Kwa hiyo muda huo wote wanakaribishwa, na tumeamua kuwafuata zaidi wananchi kwa sababu tulikuwa tunafanyia maeneo mengine, lakini tumefahamu ya kwamba wananchi wengi wanapatikana maeneo ya katikati. Kwa hiyo wafike pale, japokuwa matangazo yetu yanakwenda mpaka maeneo ya vijijini kuwajulisha wananchi. Kutokana na uchache wetu, sio rahisi kuwafikia au kuacha shughuli siku zote na kuelekea maeneo mengine kutoa elimu, lakini muda huu tumejitoa rasmi kwa ajili yao. Kwa hiyo watumie vizuri nafasi hii tunapowaita, lakini pia tunapotembelea maeneo ya mikusanyiko kama misikitini, makanisani, baada ya matangazo sisi kuwepo siku hiyo, basi wafike kwa wingi sana ili kuweza kusikia tutakachowaambia, lakini pia yale ambayo wanayo, sababu hatupokei tu malalamiko, kero, lakini pia maoni, hata pongezi na chochote ambacho wanacho kuhusiana na mahakama, ili tuweze kukipata na baadaye pia kuweza kujirekebisha au kuongeza kile ambacho ni kizuri ambacho tumekifanya. Niwakaribishe sana, lakini pia niwaombe wanahabari mtusaidie sana kuweza kulifikisha hili kwa wananchi kote ndani ya Tabora ili waweze kufika na kupata elimu ambayo naamini itawasaidia leo na kesho na katika maisha yao yote pia.
Naam, kwa upande wa ardhi na nyumba, mwenyekiti Waziri Nzalia, una chochote cha kuambia wananchi kwenye maadhimisho haya?
Mimi cha kusema kama alivyosema Mheshimiwa Mgaeja hapa ni kwamba wananchi wasiache kutumia fursa hii. Ni fursa adhimu ya kuja kupata elimu, kwa kuwa Sisi tupo kwa ajili yao na karibu wiki yote tutakuwa kwa ajili yao, na vitu vile pengine fursa ya vitu kama hivi utakuta kuna mambo mwananchi alikuwa anaona pengine ni magumu, lakini kupitia maonyesho haya akapata urahisi katika shida yake. Kwa hiyo sisi tunawaomba wananchi wajitahidi kuhudhuria ili wapate huduma kutoka kwetu.
Naam, labda kwa nani siku ya kesho shughuli itaanza saa ngapi ili kusudi mwananchi ajue kabisa kumbe muda fulani nikifika nitashuhudia mwanzo wa wiki ya sheria.
Kwa kesho tutaanza na maandamano ambayo kuanzia saa 1 asubuhi, saa 1:30 tutakuwa pale Mahakama Kuu Tabora. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wafike pale Mahakama Kuu Tabora kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 1:30 ambapo tutaanza maandamano, na baada ya hapo tutaandamana kupitia barabara ya kutoka mahakamani kupitia chuo cha utumishi wa umma kuelekea lango la hospitali ya rufaa Kitete na kuelekea upande wa barabara ya Sikonge kurudi stendi kuu na baadaye kurudi barabara ya kupita benki ya NMB na kurudi tena kwenye uwanja wa TBC. Kwa hiyo wakati tunaendelea na maandamano bado burudani zitakuwepo katika uwanja wa TBC. Kwa hiyo tunawaalika sana, kutakuwa burudani za kutosha, tukiwepo pia na mwanamuziki Shilole.